Chekecheo lake atachekecha makapi motoni na ngano yake ataweka ghalani. Haleluya! Kama nampenda Bwana, piga makofi mengine, piga makofi mengine. Ndio maana hatuna haraka. Sikiza nikwambie, huwa nawaambia watu, wewe uliyepata neema ya kukaa hapa mbele, ishikilie nafasi hiyo. Kuna saa Mungu ataleta maporomoko ya watu waliomwagika kutoka mabondeni, kwa maana saa itafika Mungu atamimina akili juu ya watu wake, watafungua ufahamu, hiyo nguvu iliyowaloga na kuwakalisha kwenye madhabahu za kichawi, za kishetani, za kipepo, za kiganga, watatolewa. Madhabahu itapasuka, majivu yatamwagika, roho za watu zitatoka, akili itawarudia, watajua mahali hapa sio pa kukaa, mahali hapa sio ninaenda madhabahu ya Bwana na watafuta wenye haki walipo, wanaojua Yesu ni Mungu, wanaojua Yesu ni mfalme, wanaojua Mungu ana nafsi tatu, wanaojua kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama unanielewa, piga kelele useme amen. Haleluya, haleluya. Hapo utawaambia tubuni, hutawaambia tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Watakuja tu wenyewe, wanaomba nafasi ya kukaa ili wamtumikie Bwana, kwa kuwa Mungu anasema wataujia mwangaza wako. Tunao mwanga tumeutunza, ulinde mwangaza huo. Nuru ya Bwana iliyo ndani yako itunze. Kesho ni kubwa, kesho inakuja ina utukufu, kesho inakuja ina matajiri, kesho inakuja ina wasomi, kesho inakuja ina wenye mamlaka. Wataujia mwanga wako, wataijia hekima yako, watamjia Mungu wako, wataijia maombi yako kwa jina la Yesu. Usiwe na haraka, usiondoke kwenye uwepo wa Mungu. Tulia hapo hapo, endelea kuomba, mwambie Baba, kwa namna hii nilivyo, kuna maelfu wanakuja nami nitawaongoza wakang'ae kama nyota za alfajiri. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama nampenda Bwana, sema tena amina, sema tena amina. Dunia imeharibika, sio kawaida, lakini bado Mungu anayo masazo ya wenye haki wasiopiga goti kwa wachawi wala kwa bahani. Hakuna, iko madhabahu bado ambayo haitegemei vibuyu ili kufanya ibada. Iko madhabahu ambayo haitegemei sapoti ya wachawi ili kanisa likue, ili kanisa liwe na nguvu, ili kanisa liwe na miujiza. Hapana, tunaye Mungu anayejitosheleza. Yeye ana nafsi tatu, ana wenye uhai wanne, ana upako wa moto wa Roho Mtakatifu. Tutamtegemea yeye, tutamwita yeye, tutamwomba yeye. Haleluya, amen. Sikiliza, watu ni wa Mungu, wala hatuwezi kufanya uchawi eti wamu wadogo kwa sababu hawataki mambo ya dunia hii. Hatuyataki, hatuyataki. Tunajua sana, hatuwezi kuchukua kondoo tukafanya kafara tukazika ndani ya kanisa tukaweka sakafu eti ili kanisa lijae, baadaye washirika wanaanza kuwa wanakufa. Hapana, tutamtegemea Bwana. Yesu alitolewa kwa sadaka kwa ajili ya wote. Mungu ndiye anajua, yeye amewafia watu wake, anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, sio kuwaloga. Sio mchungaji uroge, unaenda kwa mganga wa kienyeji unaloga. Nini? Mimi ni mchungaji, nataka kanisa langu liwe kubwa. Unapeka jehanamu, ushinde kwa jina la Yesu. Mimi napiga wachawi wote. Mchawi aliye kanisani anapigwa, mchungaji mchawi anapigwa, nabii mchawi anapigwa, mtume mchawi anapigwa, wote. Hebu sema piga kwa jina la Yesu. Unaona, hawa ndio wanaitwa manabii wa uongo, walimu wa uongo na mitume wa uongo. Hawa unaona wanakuwa wamejaa, baadaye kuzimu inawalazimisha waseme, sema Yesu sio Mungu. Anatokea bila aibu, mtu anasema Yesu sio Mungu. Wewe unabaki unashangaa, sio. Tumekuwa tangu sisi ni wadogo tunajua Mungu ana nafsi tatu, hata hatujaokoka. Tumekuwa tunaenda kanisa Katoliki tunajua Mungu ana nafsi tatu. Tumekuwa tunabishana ndugu zetu Waislamu kwamba Yesu ni Mungu. Leo Mkristo anaibuka anasema Yesu sio Mungu. Unashangaa inatokea wapi hii? Haleluya! Sisi ndio upanga wa Bwana wenye makali kuwili, unafyekwa tu, unafyekwa vyovyote, unafyekwa kwa damu ya mwana kondoo. Hebu sema fyeka, sema tena fyeka. Nisikilize watu wa Bwana, Biblia inasema watu kwenye kitabu cha Danieli watakimbia mbio huku na huko kutafuta.
Na kwa mamlaka. Ndio maana Yesu anachojivunia sio kuitwa mwana wa Mungu, hapana. Anachojivunia Yesu, anachojivunia Yesu, anachojivunia anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hebu sema Yesu amepewa mamlaka yote.
Yesu amepewa Yote.
Kwa nini yote? Kwa sababu Yesu ni Mungu. Ndio maana hagawani na mwingine mamlaka, hagawani na mwingine. Ndio maana anasema mimi na Baba tuko umoja. Wala Baba hafanyi jambo lake mwenyewe bila mimi, wala mimi sifanyi langu mwenyewe bila Baba. Na ndio maana nataka nikwambie leo, watu sasa, watu wa dunia hii, kwa sababu wamerogwa, wanapenda mainjili ya uongo. Ndio maana maandiko yanasema saa inakuja kwenye ile Timotheo, watu watakapoyakataa mafundisho yenye uzima na kusikiliza roho zidanganyazo. Hii ndio saa yenyewe. Watu wanapenda kusikiliza tu uongo, uongo wa mashetani na kusomea uongo wa mashetani ndio umejaa kwenye manyumba mengi ya ibada huko, na watu kwa sababu wamerogwa, madhabahu zina vibuyu, madhabahu nyingi zina hirizi. Unakuta kanisa limezindikwa, mganga anakuja pale amepaka marangi, amezungusha jicho moja, anawanga usiku, analoga na mchungaji wa kanisa lile ili washirika wawe wengi. Hapa hapana, tutaongezeka kama Mungu atakavyo, tutastawi kama Mungu atakavyo, tutabarikiwa. Huo ndio msimamo wetu kwa jina la Yesu. Hakuna uchawi hapa. Hata tukisali 20 miaka 40, Yesu ndiye Bwana.
Amina.
Yesu ndiye Bwana. Joeli hataloga ili muwe elfu, hakuna. Ile ikimpendeza Bwana, najua saa ipo. Hawa waongo wote watadhihirika na watu wa Bwana watakombolewa kutoka kwenye madhabahu za uharibifu na watamkimbilia Bwana mahali sahihi kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Yaani wamemgawanya Mungu. Wengine walitokea wanasema Mungu yuko peke yake, hana mwana wala Roho Mtakatifu. Wenyewe wakatokea wanasema God only. Unaona sasa? Yaani Mungu wanamfanya hana mwenyewe. Kwa hiyo baadaye hujajua kwa nini nayaongelea haya. Baadaye nini kinatokea? Baadaye ni kwamba watakuja kusema kwa hiyo Biblia ni nini? Ni uongo. Kwa sababu unaona Biblia inasema Mungu akasema tufanye mtu. Mungu ni mwenyewe. Wakishathibitisha kwamba Mungu hana mtoto, Mungu hana nafsi tatu, Mungu ni mwenyewe. Sasa haya maandiko yanayosema tufanye mtu, haya maandiko yanasema hapo mwanzo alikuweko neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa Mungu, na pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Nini maana yake? Ndipo pale ajenda ya kubadilisha Biblia kuleta Biblia ya kichawi itatekelezwa. Biblia ambayo imeharibiwa, Biblia ambayo tafasiri ya uongo, Biblia ambayo kila atakayesoma atachanganyikiwa, Biblia ambayo itakuwa inaruhusu watu kuloga. Yaani hadharani mchungaji anasoma kipengele, jamani, uchawi umeruhusiwa na malaika Maruta. Watabadilisha. Mikaeli ataitwa Maruta, malaika wa uchawi. Watabadilisha mambo mengi. Watasema hakuna Bikira Maria kwa sababu Mungu hana mke. Watasema hakuna kitu kama mtoto wa Mungu, hakuna kitu kama Yesu. Kwa Biblia ile itajaa duniani, uongo wa shetani utaongezeka, watu wataharibika, dunia itapinduliwa, kila kitu kitaharibika. Uchawi utakuwa na nguvu, uganga utakuwa na nguvu, na sinagogi la shetani itakuwa na uwezo wa ajabu. Hapo ndipo wenye haki wataanza kuuawa. Wataambiwa, nyinyi mnaohubiri kinyume na Biblia hii, nyinyi mnapotosha watu, mtaanza kufyekwa. Lakini tunasema Bwana wa majeshi atawakatilia mbali. Ndio maana ahadi ya Mungu ni kwamba kabla yote hajatimia, kanisa litanyakuliwa. Nasema kanisa litanyakuliwa. Haleluya! Kama unampenda Bwana sema amen. Sema tena amen. Sema tena amina. Kabla yote hayo kanisa litanyakuliwa. Tuendelee, funga Biblia yako. Funga Biblia, tumalizie. Mstari wa 10 anasema, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humshuhudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeumba, sema uliyeviumba vitu vyote, kwa sababu ya nini? Ya mapenzi yako.
Ehe.
Ya mapenzi yako Wako navyo vikaumbwa. Naomba pale pale twende nimalizie Ufunuo 18. Nimalizie Ufunuo 18. Hii nakusomea alafu nianze kuombea watu. Nakusomea nianze kuombea watu. Nataka nikuombee moto. Na uhakikishe kwamba napokuombea leo usijihusishe tena na mambo ya kishirikina. Ikiwa kama ulikuwa unajaribu jaribu, unailizi, kama ulishonewa ilizi na wazazi wako kwamba ikulinde masomoni, uhakikishe basi kama una vitu vya namna hiyo usije mbele kwa kuombea, maana utakufa. Kama una ilizi umeshonewa kwenye kaputura, kwenye bukuta, kwenye nini, hakikisha unaitoa hiyo ilizi ukaitupilie mbali, kwa sababu utaumbuka, utaumbuka, utaenda kuumbuka. Moto wa Mungu utakuteketeza. Wengine wameshonelea vijiti, hizo zote ni hirizi. Wengine wameshonelea vijiti kwenye nguo za ndani, vijiti vya ulinzi wanavua navyo, huku tumboni viwili, mgongoni viwili, ubavuni viwili. Ameshaivaa hiyo nguo ya ndani mpaka imechanika chanika, hanayo tu kwa sababu ni nguvu ya hirizi, hirizi ya kichawi. Mungu anataka akusaidie. Mungu anataka akukomboe. Haleluya. Unatakiwa ukombolewe. Sura ya 18 namalizia hapo. Nasoma kisha nianze kukuombea. Nitakuombea kwa nguvu ya ajabu. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni, mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Mlipeni yeye kama alivyolipa, na alivyolipa mkamlipe mara mbili kwa kadiri ya matendo yake. Katika kikombe kile alichokichanganyisha mchanganyisheni maradufu. Kwa kadiri alivyojitukuza na kufanya anasa, mpeni maumivu na huzuni kadiri hiyo hiyo. Kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malikia, wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Mstari wa 8. Kwa sababu hiyo mapigo yake yatakuja katika siku moja, mauti na huzuni na njaa, naye teketezwa kabisa kwa moto, kwa maana Bwana Mungu aliyemhukumu ni mwenye nguvu. 9. Na hao wafalme wa nchi waliozini naye na kufanya anasa pamoja naye watalia na kumwomboleza wauonapo moshi wa kuungua kwake. Mstari wa 10. Wakisimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu Babeli, ulio mkuu Babeli, mji ule ulio na nguvu, kwa kuwa katika saa moja hukumu yako imekuja. 11. Nao wafanya biashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena, bidhaa ya dhahabu, bidhaa ya dhahabu na fedha na kitu cha thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na chuma na cha marimari. 13. Na mdalasini na iliki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Unaona, wafanyabiashara wanauza mpaka miili mpaka roho. Ndio maana unakuta kuna watu wanajiuza, kumbe imeandikwa kwenye Biblia. Hawa wadada wanaojiuza ni roho, hawa wanawake wanaojiuza ni roho. Mtu anamuuliza mwanaume, wanatongozana, anamuuliza utanipa shilingi ngapi? Ni roho. Kuuza mwili wako hata ni laana, ni biashara ya kichawi. Mtu anamwambia mwanaume, unajua mimi nimeolewa, kwa hiyo siwezi tu kumsaliti mume wangu hivi hivi, nipe 20,000 kama upo twende. Anajiuza, anavunja ndoa, anafanya biashara ya kishetani. Mungu anasema huyu, hao wote Hukumiwa wala baadaye mtu atakuwa anajiuza. Ndio maana laana imeshaingia, wanajipanga kule hadi mkendo, wanajiuza, wanajipanga mpaka 1000, wala hapana anayewanunua. Sikiliza wewe uliye mwanamke, ulinde mwili wako, kwa sababu mwili huo ni hekalu la Mungu. Usiuze mwili. Sasa hivi shetani ameweka mpaka wanaume wanajiuza. Wako wanaume kwa nasikia mashoga wanajiuza. Biashara ya mwili, shetani ameharibu dunia hii. Watu unaona Dar es Salaam wameanza kukamatwa. Kwa nini? Kwa sababu tunapoomba Mungu anasikia maombi. Wameanza kukamatwa. Unaona sasa kwa nini? Kwa sababu biashara hii ni biashara haramu, biashara ya kishetani. Unauzaje mwili wako? Yaani mtu kabisa mwenye akili yako timamu unaanza kumwambia mwanaume, yaani mimi. Kuna watu naona wanatembeza biashara, kuna sio kila anayetembeza sasa, ila kuna wengine wanatembeza biashara mara mbili. Anakuwa anajifanya anauza udaga kichwani, kumbe anauza na mwili. Mwingine anakuwa anajifanya anauza karanga, kumbe anauza na mwili. Mwingine anakuwa anajifanya anauza nguo, kumbe anauza na mwili. Kwa sababu wateja watamuita pengine wanaume, wataambia leta hapa. Anajua kabisa nikienda kuuza karanga kwenye vijiwe vya wanaume watanitongoza. Kwa hiyo mwingine anafanya tu biashara, atongozi muda ule, anakusanya namba za simu. Wewe sio shirika la simu kuwa na namba ya kila mwanaume. Yaani wewe sio telephone operator. Wewe sio mfanyakazi kwenye shirika la simu, unakuta anazo karibu 40. John, Juma, Hali, Hamisi, Baraka, Nashon, nani. Ukikuta jina la mwanamke halimo. Sasa sikiliza, usiku anakuwa na bipu tu. Anapigiwa. Halo, unanikumbuka? Mimi ndio yule muuza bisi. Ah, vipi? Kwa hiyo ni wewe tunakusikiliza, wewe na roho yako unapokutana. Haina shida, wewe njoo tu. Haya, umeeleweka. Anakata, anambipu hali. Halo. Halo. Ali. Ali, mimi ndio yule muuza bisi. Ah, nimekusoma. Sasa ona, nimekuelewa. Hata hajatongoza, amechukua tu namba, nimekuelewa. Kwa hiyo nasema tuonane saa ngapi? Wewe tuna roho yako kesho saa 9. Hilo niandalie mkuteni, sawa? Nadaiwa kwenye kikoba. Haina shida. Anawapanga. Yaani unakuta mtu yuko busy mwezi mzima, kumbe amepanga wanaume. Unakuta mtu yuko tu wapi? Niache na wai mahali biashara. Hebu sema kwa jina la Yesu, shika moyo. Shika moyo. Sema kwa jina la Yesu. Shika moyo. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa.
Kuanzia sasa.
Ninakataa biashara ya ukahaba kwenye mwili wangu, na kama unaifanya uache.
Nakataa
Acha. Acha. Acha kabisa. Na kukemea kwa jina la Yesu. Na ukienda ofe, pate magonjwa. Acha kabisa. Usiuze mwili. Huo mwili ni hekalu la Mungu. Acha. Acha. Wewe sio nyanya. Kuna mafungu ya 200, ya 300, ya 500. Wewe sio nyanya. Wewe ni mali ghafi. Wewe unaolewa kwa gharama, watu wanakuja nyumbani na ulishapata heshima hiyo, bado unaenda tena kuchukua manamba ya watu. Niambie, niambie. Mambo gani hayo? Haleluya. Mambo gani hayo? Hebu sema Mungu anisaidie sana. Sema tena Mungu anisaidie. Hebu ona wewe ulivyo mtoto mzuri. Unadhani mama yako asingejitahidi kuwa mtulivu na mvumilivu, ungepatikana wewe? Usingepatikana. Usingekuwa na baba kwa sababu pengine hata asingekuzaa. Au angekuzaa na mwanaume mkorofi akatoa mimba. Lakini kavumilia yule mama, kaishi maisha ya maadili mpaka wewe umelelewa, umenyonya, umefika hapo. Alafu wewe unaanza maisha ya hovyo. Unaacha tu watoto eti unadanga. Unaacha tu watoto unadanga. Hebu Mungu akusaidie leo kwa jina la Yesu. Hebu sema Mungu nisaidie leo.
Mungu nisaidie leo.
Injili ni upanga. Tukiwa tunafika wacha unasikia amen. Tukifika makahaba unasikia wananuna. Pokea hiyo. Mwambie mtu pokea hiyo. Mwambie Yesu ni chuma cha moto, pokea hiyo. Sema tena pokea hiyo.
Ni tamu lakini ni chungu kumeza. Pigia Bwana makofi, haleluya. Wewe ni mtu wa thamani sana. Usijichakaze na mashetani mpaka tunakosa hata nguvu ya kuomba. Sio walio kanisani, hii inamhusu yeyote, hata aliye nje kule inamhusu. Mungu ameshakupatia maisha, amekupa mwanaume, umetulia hapo, tulia. Kwani shida ni nini? Hata matajiri wana shida. Maisha ni kuvumiliana. Yaani mtu aliyejaa roho ya ukahaba anakuwa anatoatoa macho tu. Anatoatoa macho tu. Yaani macho tu. Tulia wewe. Hiyo ni biashara ya kishetani. Kuuza mwili ni biashara ya kichawi. Haleluya. Kataa hiyo. Ndio. Ndio mimi napiga vyote. Hatupigi wachawi tu. Mwangalie mtu aliyebadilika kuwa blue usoni. Ujue tumemkwangua. Mwangalie aliyenuna. Mwangalie ambaye amevimba mashavu. Mwangalie ambaye atuangalie. Ujue tumemkamata. Lakini wewe mimi najua ni mtakatifu. Tutashangaa sana kama wewe utakuwa sio mtakatifu. Tutashangaa. Lakini Mungu akusaidie usonge mbele kwa damu ya Yesu. Piga kelele useme amen. Badilisha maisha yako. Namalizia. Anasema wakisema, ole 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 mji ule mkuu uliovikwa kitani nzuri na nguo ya zambarau na nguo nyekundu na kupambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. 17. Kwa kuwa katika saa moja utajiri mwingi namna hii umekuwa ukiwa, na nchi, na anasema imekuwa ukiwa, na kila nahodha na kila aendaye mahali popote kwa matanga na matawa nao wote watendao kazi baharini wakisimama mbali, wakalia sana walipoona moshi wa kuungua kwake, wakisema, ni mji upi ulio mfano wa mji huu mkubwa? Wakatupa mavumbi juu ya vichwa vyao, wakalia wakitoka na machozi na kuomboleza wakisema, ole ole mji ule ulio mkuu, ambao ndani yake wote wenye merikebu baharini walipata mali kwa utajiri wake, na kwa kuwa katika saa moja umekuwa ukiwa. 20. Furahini juu yake enyi mbingu, nanyi watakatifu na mitume na manabii, kwa maana Mungu amemhukumu hukumu yake yenu juu yake. 21. Na malaika mmoja mwenye nguvu akainua jiwe kama jiwe kubwa la kusagia, akalitupa katika bahari, akisema, kama hivi kwa nguvu nyingi utatupwa Babeli, mji ule mkuu, wala hautaonekana tena kabisa. 22. Wala sauti ya wapiga vinanda naye wapiga zumari naye wapiga filimbi naye wapiga baragumu haitasikiwa ndani yako tena kabisa, wala fundi awaye yote wakazi yoyote hataonekana ndani yako tena kabisa, wala sauti ya jiwe la kusagia haitasikiwa ndani yako tena kabisa. 23. Wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa, kwa maana hao wafanyabiashara wako walikuwa wakuu wa nchi, na kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. Kumbe unaona uchawi umetajwa, unadanganya watu. Unaona anasema wafanyabiashara na mataifa walidanganywa kwa uchawi wako. 24. Na ndani yake ilionekana damu ya manabii na ya watakatifu na ya wale wote waliouawa juu ya nchi. Unaona kumbe kuna watu unaweza wakauawa kwa sababu ya nguvu ya mashetani. Sasa niliahidi kwamba saa 7 tutakuwa tunamaliza. Kwa hiyo naomba niishie hapa, ingawaje liko andiko la tatu ni kubwa, utasoma mwenyewe. Andiko la tatu ni sura ya 20 Ufunuo. Sura ya 20. Sura ya 20 Ufunuo.
Yenyewe inaeleza vizuri sana mpaka tukio la nabii wa uongo kukamatwa na kutupwa katika ziwa la moto. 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 Ufunuo 20. Humo ndimo utakuta andiko hilo ambamo alitupwa shetani kama joka wa zamani pamoja na wachawi pamoja na yule nabii wa uongo walitupwa humo. Utasoma mpaka mstari wa 15. Utasoma mpaka mstari wa 15. Na kwenye ziwa hilo watatupwa wote ambao jina lao limeonekana halikuandikwa katika kitabu cha uzima humo ndani. Kwa hiyo wote wanaomtumainia shetani wote, labda tu kwa haraka haraka basi tunisomee kwa sababu mwingine hutasoma. Nisome Ufunuo 20, inasema kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 15. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga, akatia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa tena, hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Kisha nikaona viti vya enzi, wameketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Nami nikaona roho za waliokata vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama na sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao. Nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Na Kristo miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, hao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Mstari wa 7. Na hiyo miaka 1000 itakapokwisha, shetani atafunguliwa atoke kifungoni, naye atatoka kuwadanganya taifa walio katika pembe nne za nchi, na Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo. Nao watateswa mchana usiku hata milele na milele. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vitabu, sawa sawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. 14. Mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. 15. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Amen. Pigia Bwana makofi. Kumbe unapoiona mauti na kuzimu ziko hai, ni kwa sababu zimehifadhi wafu ambao wanatakiwa kuhukumiwa. Kumbe baada ya wafu kuhukumiwa, zikishawatoa tu wale wafu, mauti ikatoa wafu, kuzimu ikatoa wafu, Mungu anazikamata anazitupa katika ziwa la moto. Hebu sema Mungu atazikamata na kuzitupa katika ziwa la moto. Sema tena, Mungu atazikamata na kuzitupa Katika ziwa la moto. Kama unampenda Bwana sema amen. Kwa hiyo nilitaka uelewe tu mahali hapo kwamba kuzimu itatupwa, nabii wa uongo yule joka kuu ambaye ni shetani atatupwa, yaani watatupwa hao. Kwa hiyo sasa ni wewe kujua namna ya kujisimamia, uhakikishe kwamba jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha Mungu. Na anasema watu watahukumiwa sawasawa na yaliyoandikwa katika vitabu, kwamba vitabu vyenyewe vinavyotajwa ni Biblia, kwamba Mungu atasema usiibe, lakini wewe leo unaiba. Mungu anasema usiseme uongo, lakini wewe leo unasema uongo. Kwa hiyo utahukumiwa kwa sababu ya vitabu hivi, na ndio maana tunakufundisha vitabu hivi ili uishinde hukumu yako katika jina la Yesu. Kama unanielewa sema amina. Sema tena amina. Pale uliposimama juu, nataka nikuombee. Simama juu na unyoshe mkono wako. Simama juu na unyoshe mkono wako. Simama juu na unyoshe mkono wako. Nyosha mkono wako. Nakuombea tu hapa, usipomaanisha shauri yako. Hakuna kuja mbele hapa. Yaani nikuombea hivyo ndio nimemaliza. Kwa hiyo kama huwezi kunyosha mkono wako, shauri yako. Mimi nakuombea hapa hapa. Naachilia nguvu ya Mungu ikufuate hapo hapo ulipo. Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza, hakuna Baba, hakuna usiloweza, hakuna Bwana, hakuna usiloweza, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto. Baba, ninaachilia moto katika roho yangu, katika mwili wangu, kila nguvu ya giza inayonikandamiza kwa jina la Yesu ninaamuru kuanzia sasa, kila mamlaka za mashetani zinazoonea maisha yangu kuanzia leo, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya mapepo, achia maisha yangu, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, achia, achia kwa damu ya Yesu, achia leo, achia leo, achia leo, kila uchawi, kila mizimu, kila majini, kila majoka, achia leo, achia leo, achia leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia leo, achia leo. Ninaangamiza kila kifungo kilichofunga maisha yangu, ninaangamiza kwa damu ya Yesu, ninaangamiza leo kwa damu ya Yesu kila kifungo, kila kifungo cha mashetani, achia leo, achia leo kwa damu ya Yesu, achia, achia kwa jina la Yesu. Na katakata nguvu ya mizimu iliyonifunga uchumi wangu, afya yangu, roho yangu, mwili wangu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo. Anza kupiga sasa kwa jina la Yesu mwana Mungu aliye hai. Kila mmoja omba, omba angalau kwa dakika 5 kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, nateketeza kwa jina la Yesu, napiga na haribu na vunja vunja mamlaka za giza kwa jina la Yesu, nafyeka kwenye ulimwengu wa roho, napiga kwa jina la Yesu, naachilia moto, naachilia moto kwa damu ya Yesu, naachilia moto kwa jina la Yesu, naachilia moto kwa damu ya Yesu, napiga mashetani, napiga mizimu, napiga uchawi, kila nguvu ya giza nafyeka kwa jina la Yesu, napiga na haribu, na bomoa bomoa kwa jina la Yesu, naachilia moto, ninasambaratisha kwa damu ya Yesu, ninateketeza kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa jina la Yesu. Napiga, napiga, napiga kwenye ulimwengu wa roho, piga kwa jina la Yesu.
Ninaachilia moto kwa damu ya Yesu, ninaachilia moto kwa jina Yesu, ninaachilia moto, napiga na haribu na vunja vunja. Achia maisha yetu, achia maisha yetu, achia maisha yetu, kila usultani achia kwa jina Yesu, pigwa, achia manuzi ya wachawi, achia maisha watu, achia maisha watu, achia afya za watu, achia heshima watu, pigwa, achia kwa jina Yesu, pigwa, achia kwa damu ya Yesu, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia kwa jina Yesu, pigwa, achia kwa damu ya Yesu, nateketeza, napiga, navunja kwa damu ya Yesu, achia, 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 achia kwa jina Yesu, naachilia moto, naachilia moto kwa damu ya Yesu, naachilia moto kwa jina Yesu, naachilia moto kwa damu ya Yesu, napiga na haribu, navunja vunja kwa jina Yesu, napiga nateketeza kwa damu ya Yesu, achia, achia, achia kwa jina Yesu, achia, toka kwa jina Yesu, toka kwa jina Yesu, achia maisha yao, achia roho zao, achia nafsi zao kwa jina Yesu, na kukatakata ewe shetani wa maisha yao, achia kwa damu ya Yesu, achia, achia ndani yao, toka kwa jina Yesu, achia maisha yao, achia maisha yao kwa jina Yesu, achia maisha yao, achia roho yao, achia nafsi yao, toka kwa jina Yesu, toka kwa damu ya Yesu, achia leo, achia leo, achia leo kwa damu ya Yesu, achia leo, achia leo kwa jina Yesu, achia leo, nang'oa leo, napiga leo kwa damu ya Yesu, nateketeza kwa jina Yesu, nafyeka, napiga leo, achia, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, achia kwa damu ya Yesu, napiga leo, navunja vunja kwa damu ya Yesu, piga leo, achia, achia, piga leo kwa damu ya Yesu, piga leo kwa jina Yesu, naachilia moto, naachilia moto kwa jina Yesu, nafyeka kwenye ulimwengu wa roho kwa jina Yesu, napiga na haribu, navunja vunja kwa damu ya Yesu, teketea kila mpango wa mashetani juu ya maisha yako, ninaharibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Baba mbinguni, ninaachilia nguvu ya msalaba juu ya watu wako, ninaachilia uwezo wa Mungu juu ya watu wako, ninaachilia mafuta ya msalaba juu ya watu wako, wafungue watu wako, uwaponye watu wako, uwagange watu wako kwa jina la Yesu. Baba, achilia moto, Baba, achilia moto kwa jina la Yesu, achilia moto e Bwana, kwa damu ya Yesu, achilia moto, achilia moto. Ninawagusa kwa namna rohoni pale walipo, ninawagusa kwa damu ya Yesu. Achilia moto, achilia moto kwa jina la Yesu, achilia moto, achilia moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, achilia moto, achilia moto, toka juu yao mashetani wote, toka juu yao kwa damu ya Yesu, achilia maisha yao, achia maisha yao kwa damu ya Yesu, achia maisha yao kwa damu ya Yesu, achia maisha yao kwa jina la Yesu, toka juu yao, toka juu yao, achia maisha yao kwa damu ya Yesu, toka juu yao, toka juu yao, achia maisha yao kwa jina la Yesu, achia maisha.